Vumilia.
Mimi sikuhitaji.
Mzee kama wewe na mikoti yako mimi nikupeleke wapi wewe?
Mnatakiwa mtoke hapa mwende kwa Kijazi mkaombe msamaha.
Potea.
Haya mambo mazito tuyache hapa hapa.
Jamani, maiti amepotea.
Umepata bahati ya kupendwa na mtu kama mimi.
Inawezekanaje hilo?
Haya, niambie kwa shida gani?
Yaani leo nahisi moyo wangu hauna amani kabisa.
Inawezekana vipi kuwa na mwanamke kichaa?
Mimi nakupenda.
Bite, umenidhulumu pesa yangu na mimi nakudhulumu mwanao.
Mama, Mimi naenda shule.
Be mwanangu. Haya mwanangu, nenda. Si unajua nakutegemea eh? Haya, nenda wewe.
Mama!
We nini? Mo! Mo mwanangu.
Mamu vipi?
Baba Mu njoo kwanza. We Mu. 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 Mu.
Kwani imekwaje?
Si nilikuwa nafagia pale amenaga naenda shule nashangaa pale amedondoka. Mu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mu.
Nichibieni ila nipo hai, na nikitoka chaja sabai la msilie na mimi mnaniumiza amini, mi sina kosa na wanadamu na wala kosa silifahamu, mimbere giza naomba.
Mu. Mu. Bamu kuna nini? Bamu basi niambie Mu. Mu mwanangu. Baba Mu niambie basi Mu. Mu mwanangu. Mu. Mu. Mu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mwamshe Mu, mwamshe Mu bamu.
Mchukua kwanza naye ndani kwanza.
Mu mwanangu. Mu.
Ngoja watu naye ndani kwanza mamu.
Mimi siwezi bila Mu mwenzenu Mu. Mu siri ya jamani. Mu mwanangu.
Mamu. Nisikize kwanza.
Baba Mu.
Oya, oya, vipi?
Mami siwezi.
Shikaji.
Oya, jamani nini hapa?
Kuna nini babu?
Nini hapa? Nini bwana?
Nini? Kuna nini?
Jamani Mungu kaniacha mimi jamani. Mungu kaniacha wenzenu. Jamani acheni na mwanangu. Jamani Mungu jamani.
Ila nipo hai na nikitoka chaja sabai la msilie na mimi mnaniumiza amini, mi sina kosa na wanadamu na wala kosa silifahamu.
Niachieni mwanangu jamani. Niachieni mwanangu mwenzenu. Mungu jamani, Mungu baba Mungu. Baba Mungu kana Mungu jamani. Baba Mungu kana Mungu. Baba Mungu.
Nini?
Jamani siwezi bila Mungu mwenzenu. Mungu mwanangu kaniacha mimi. Mwanangu kaniacha mwenzenu. Mimi siwezi bila mwanangu jamani. Mwanangu kaniacha.
Shehe. Nani? Maiti ishaanza kuharibika.
Nichimbieni ila nipo hai, na nikitoka chajawa sabai la msilie na mimi mnaniumiza amini. Mi sina kosa na wanadamu na wala kosa silifahamu. Mimbele giza naomba mwanga uje unitetee. Mi sina kosa na wanadamu na wala kosa sifahamu. Mbele ni giza naomba mwanga uje unitetee. Mfu hai, mfu hai, mfu hai, mfu hai, mfu hai, mfu.
Tufanye tukazike.
La haula wala quwwata illa billah. Inawezekana vipi hiyo ndugu zangu? Maana sikuwahi kushuhudia kabla. Na mbona ghafla sana imekuwa hivyo? Hebu twende tukaangalie.
Basi twendeni. Na mama, habari?
Salama.
Habari hapa?
Ni maiti humu ndani mbona mnaisikia?
Mimi naisikia, alafu mbona kafa ghafla hata masaa 5 hajapita, alafu maiti inatoa harufu.
Mwenyewe naona ajabu.
Ni mara kadhaa sasa nikiwa nakuona ukimwangalia huyu chizi. Huyu chizi ni nani yako?
Ni mke wangu.
Inawezekana vipi kuwa na mwanamke kichaa?
Stori ndefu sana blaza.
Sawa, unaweza kunisimulia?
Kai. Kai.
Be.
Njoo kwanza mama. Be.
Safi niambie.
Leta kwa maji ya kunywa mamangu.
Sawa, nitakuletea maji, lakini kuna kitu nataka kabla ya maji.
Nini sasa? Haya, njoo. Haya bwana. Wekai. Wekai. Kai. Kai. Wekai wewe. Wekai. Acha masiala basi Kai.
Wewe nani?
Kai, ama unijui? Hebu acha masiala yako bwana Kai. Hebu njoo kwanza.
Sitaki, sitaki.
Wewe shida gani lakini?
Sitaki. Kwani wewe nani? Wewe nani? Wewe nani?
Ina maana mimi ni sawa.
Wewe nani?
Hebu tuache kwanza masiala Kai. Hebu njoo mwana, njoo.
Sitaki, sitaki. Sitaki, sitaki huko. Sitaki, sitaki.
Kai. Wewe Kai wewe.
Sawa, mimi na ndugu yangu mtaalamu anaweza kukusaidia.
Basi. Kwa unataka kuniambia mke wangu anaweza kasaidia akarudi kwenye hali yake?
Ndio.
Basi mimi nakuomba. Niko tayari hata saa hizi basi. Tuondoke, nakuomba blaza nisaidie. Kama inawezekana mke wangu akapona, nakuomba blaza nipeleke.
Sawa, twende.
Kwa inawezekana akapona mke wangu.
Anapona.
Mke wangu.
Vipi ndugu yangu?
Bwana, maiti imepotea.
Imepotea?
Na maiti imepotea.
Inawezekanaje?
Tuelewe bwana, maiti lakini ndio imepotea.
Haiwezekani.
Mungu mwanangu jamani, ukaniacha mwanangu. Mwanangu jamani, Mungu ukaniacha mwanangu. Mungu nimzike jamani. Mungu mwanangu, rudi mwanangu. Mungu ali mwanangu.
Haki vipi?
Mungu aeni baba.
Jamani, maiti amepotea.
Amepotea?
Amepotea? Hata mimi sielewi. Mbona unachanganya? Ni kweli imepotea.
Wewe ni nani?
Utanijua tu. Twende ndani.
Siendi.
Nimetoka msibani. Nimekuangalia angalia. Sijakuona.
Nilikuwa na kazi zangu. Haya, niambie uko na shida gani?
Lakini Casto, mimi nakupenda.
Unanipenda? Wewe haunipendi.
Kwa nini?
Kaka yako alishanifuata nyumbani na kunipa vitisho. Nikiwa karibu na wewe atakuja kunitoa uhai wangu.
Jamani, yani leo nahisi moyo wangu hauna amani kabisa.
Kweli. Maana kwa lilotokea leo maiti kupotea msibani mimi sijaiona.
Nakupenda mimi, sio kaka yangu.
Sikiliza nikwambie. Mimi sikuhitaji na sikutaki.
Casto, usinifanyie hivyo.
Hakuna kitu kama hicho. Kaa mbali na mimi. Na ukiniona usijaribu kunishobokea tena. Nadhani utakuwa umenielewa.
Ndugu zangu, hii dunia ina wenyewe. Sawa? Haya mambo mazito tuyache hapa hapa, maana tukiyabeba hatuyawezi. Mpo?
Sawa. Haya, sawa bwana, ngoja mimi niwaache.
Haya, safari njema.
Haya ndo makazi yako mapya. Makamanda mpo?
Tupo mkuu. Dogo kaa vizuri. Unajilizaliza nini hapa? Hapo umeingia jeshini. Kwata kwata kwenda mbele. Asubuhi hamna kula shamba.
Nimezoea kunywa chai na maandazi.
Chai na maandazi, unga. Mwana chai kukumbuka pale. Yaani baka useme. Na bado hujasema, sio bado hujasema.
Nataka niulize swali.
Hapa hakuna cha kuuliza swali. Kimya. Kaa kimya.
Hapa kazi tu. Mtoto wa kiume fanya kazi na ule.
Kidogo tu mwanangu.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa msibani kaka.
Ulikuwa msibani?
Ndio kaka.
Haya, vipi washazika huko?
Hapana. Maiti imepotea.
Maiti imepotea?
Ndio kaka.
Sasa sawa, kafanya shughuli zako. Mimi niko ndani. Ila mtoto akija kuniulizia, mwambie mimi sipo.
Sawa.
Hapa tumsubiri tu, karibia atarudi tu hapa.
Anachelewa. Kwani alipotoka msibani amepitia wapi?
Sikujua maana tulipotoka tu msibani tukaachana pale. Sijajua sasa hivi yuko wapi.
Bora. Haya, karibu. Uko poa?
Safi.
Mimi nimekuja mapema, nataka kusuka.
Ngoja nikusuke. Yaani leo udugu. Mikono yangu ipo ndembwe ndembwe lege lege.
Kisa ni?
Uko msoko msibani nilipotoka. Eti tumeambiwa maiti imepotea.
We.
Bado nafikiria kilichotokea ni ndoto au ni uhalisia kimetokea. Bado kwenye dimbwi kubwa la mawazo.
Ukisema mawazo mume wangu, wote tuna mawazo mume wangu. Tufanye kitu kuhusu mume wetu.
Mke wangu, mimi bado nahangaika, najua kutwa leo niweze kujua wapi kuingilia ili kuweza kulimaliza hili swala. Mungu wangu mimi nampenda, ni mtoto wa pekee katika maisha yangu.
Inawezekanaje hilo?
Kila mtu alishangaa hilo.
Kweli uchawi upo.
Odi odi.
Karibu.
Karibu.
Madada, shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Asante. Waikle, tuondoke mwanangu, muda usio unajua mwenyewe hapa.
Fresh. Dada mimi naenda bwana. Kwenye sodo kidogo, si unaelewa kuchangamsha miguu.
Sasa huko unapoenda huko, urudie tabia yako ile ya jana, unarudi hapa nyumbani saa 1. Leo ukirudi saa 1 utahesabia kenji. Fanya uwahi.
Sina haya.
Sasa udugu wangu, basi nitakuja kusuka kesho utakapojisikia poa nitakuja nisuke.
Haya sawa, karibu tena.
Poa, asante.
Bora hata angeumwa ungesema nimemugusa. Mmoja mwanani akati anaenda shule. Kadondoka hapo hapo marehemu namkuta. Bado tena naingia ndani, unamuingiza ndani, eti ndani tena hayupo. Mume wangu hapana. Mimi siamini Mungu, hapa ni mkono wa mtu umepitika. Mume wangu hapa ni kwenda kwa mganga tu.
Sawa. Lakini hata kwa mganga, mganga yupi?
Unatakiwa uulize mume wangu tutampata mganga wapi? Mganga ambaye anajua, maana kuna wengine wanakula tu hela. Naomba fanya kitu mume wangu, si unajua mimi sasa hivi sina taalamu mume wangu. Tumezoea Mungu anaingia huko anatokea huko anaingia huko. Sasa hivi tupo peke yetu mume wangu, fanya kitu. Mimi na imani kabisa Mungu ni mzima.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Nashukuru sana kwa msaada wako. Na pia nilikuwa naomba, kwa sababu najua siri nyingi sana za kuhusu mke wangu. Naomba iwe siri yako ya mimi na wewe, usimwambie mtu mwingine brother. Please nakuomba brother.
Sawa, usijali. Ila twende tuwahi kwa mganga, mke wako atakaa sawa.
Sawa.
Njimbi! Njimbi! Hivyo unanijua mimi? Acha kufuatilia mambo yangu. Na ukifuatilia mambo yangu, na mimi nitafuatilia kwako. Nitaifanya kazi yako kuwa ngumu.
Odi!
Niache, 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 niache.
Odi!
Niache.
Odi!
Niacheni kwanza, niacheni.
Naomba tusaidie mtaalamu.
Mbona ni
Kijazi.
Kijazi?
Ndiyo kijazi. Kilichomponza huyu ni mdomo. Ilikuwa hivi.
Asamani binti, kukuitia hapa pembeni kidogo, ila na mazungumzo na wewe. Ila sio kiubaya. Sikiza binti. Wewe ni binti mrembo sana hapa kijijini. Na isitoshe umepata bahati ya kupendwa na mtu kama mimi, mwenye wazifa hapa kijijini. Na kama ukinikubalia, hakuna mpuzi yoyote atakayegusa mwili wako na kukuchezea. Mimi namiliki kila kitu hapa kijijini, vilivyokufa na vilivyo hai. Sasa basi, ukiwa na mimi utaishi kama malaika. Sijui umenielewa?
Yaani mimi nikajua umeniitia hapa unaniambia kitu cha maana kweli kweli. Kumbe ni upuuzi tu. Hivi una akili kweli wewe sawa sawa? Mzee kama wewe na mikoti yako mimi nikupeleke wapi wewe? Eh? Nikupeleke wapi? Alafu hem jaribu kutafuta watu wanaokufaa, sio mimi. Na hicho kibaraka chako. Hebu nisikilize, tena nisikilize kwa makini. Unavyoniona mimi hapa ni mke wa mtu na nampenda sana mume wangu. Kwa hiyo naomba utulie. Sawa eh?
Sikiliza binti, kama mimi nanuka, wewe wa kulala jalalani.
Hivi ndio ilivyokuwa.
Naomba tusaidie mtaalamu. Naomba tusaidie.
Cha kuwasaidia. Mnatakiwa mtoke hapa mwende kwa Kijazi mkaombe msamaha.
Nakuomba mganga.
Hakuna cha kuomba. Ondokeni.
Lakini mtaalamu.
Ondokeni hapa.
Oya. Unaona tunakuwekea miguu hapa. Umemwona mwenzako? Avumilie. Wewe umekuja muda mfupi tu hapa. Unaanza ule mama yako.
Makamanda mpo?
Ndio mkuu.
Sasa ni muda wa kufanya kazi. Leo mtatuma ninyi wawili. Sawa?
Ndio mkuu.
Ila mtaenda na huyu. Mkamfundishe kazi. Nimemaliza.
Ndio mkuu.
Wewe mtoto wa mama, leo tutakuonesha.
Yaani kwani twendeni.
Twende.
Kweli yani tunajua hapo wenyewe.
Oa mwanangu, mbona unanipiga kama hivyo babu?
Vipi mwanangu hapo wenyewe?
Oa.
Mbona mimi sielewi ndugu yangu?
Oa mwanangu sikia.
Haya maisha tu ndugu yangu, mbona kama hivyo?
Usinichukulie poa. Oa.
Mimi nimfanya nini tena? Labda uangalie nyuma, labda uangalie nyuma kuna matatizo, mimi sijui chochote.
Oa mshikaji.
Oa.
Afya mwanangu ananichukulia mimi mtoto.
Oa wewe. Vipi mwanangu?
Mwanangu ananichukulia mimi mtoto.
Wewe mbona kama hivyo?
Oa sikia.
Oa, mwanangu vipi wewe? Mimi sikuelewi wewe mwanangu, mimi sikuelewi kabisa, mimi sikuelewi wewe.
Oa oa oa.
Wewe unanichukulia poa mwanangu, kama vipi kila mtu ajikatae.
Oa nichukulia baridi. Oa.
Mwanangu, ile duka la moto na unalikumbuka? Tumsakandie huyu mgeni. Wadogo, nenda. Wadogo simama. Wewe dogo, umeona leo tumkonea huruma kule na usijichanganye ukapenda kule ile duka. Ile duka la moto. Sasa mbona tunaiba vitu vya watu? Umeona kama ni vibaya?
Hi? We chizi nini? Kuna himaya ya Kijazi, usipokuwa mwizi utakula upepo.
Changanya vikongolo tuondoke.
Vipi? Fresh tu. Kuna shida ambayo iko sawa humu ndani. Kwa nakuomba usingeingia saa hizi.
Kwa hiyo ulikuwa hutaki niingie ndani kwa sababu ulikuwa unajua kilichopo ndani, si ndio? Sawa. Ni nani aliyesababisha dada yangu kuwa vile?
Nisikie kwanza Matwanji. Ni vyema tumsubiri kwanza kaka arudi.
Alafu tutaliongelea hilo jambo.
Narudia. Ni kipi kilichomkuta dada yangu au ni nani alisababisha dada yangu kuwa vile?
Hivi ni mara ngapi nakuzuia kuwa karibu na dadangu? Na mbona unataka kunielewa? Kwa maana hiyo ninavyoongea kwa mdomo inaonekana unielewi. Unataka niongee kwa vitendo, si ndio hivyo? Yaani nimeongea sana, lakini ukaona haitoshi. Umekutana na dadangu baada ya kutoka msibani na mmezungumza naye. Inaonekana ninayozungumza yanaingilia huku na yanatokea huku.
Hapana blaza. Mimi leo sijakutana na dada yako.
Hivi unataka kunidanganya mpaka mimi? Unaweza kunidanganya mimi wewe? Sasa sikiliza. Inaonekana kuongea kwa mdomo matupu haitosaidia. Acha nifanye kwa vitendo.
Okay, sawa. Kijazi ndio aliyosababisha. Kijazi ndio kasababisha dada yako kuwa katika ile hali ambayo wewe uliiona.
Kijazi.
Na kakako yuko wapi?
Kaka aliondoka hapa, aliniambia nenda kwa Kijazi kumwomba msamaha ili amrudishe katika hali yake.
Sawa.
Ah, Matwanje. Mimi naona sio wakati sahihi wa kuchukua hasira kama hiyo. Mimi nakuomba tu usiende, kwa sababu Kijazi ni mtu ambaye anayesifika kuwa na imani za kishirikina katika hiki kijiji, na kila mwanakijiji anamuogopa. Kwa ni vyema ungekaa alafu tukitafakari kitu gani tufanye. Mimi kwa saizi niliona tu kwamba ukipumzika tukimsubiri kaka aje, alafu tungejua nini tufanye, ila sio kukukurupuka.
Habari bwana.
Safi, za siku.
Ah, nashukuru Mungu salama.
Pole kwa matatizo uliyokuta.
Asante, tushapoa.
Maana isikia mpaka haya kudai deni langu kwa mke wako.
Unazungumzia deni?
Wafiwa. Nashangazwa sana kuona bado mnanyoa kwenye hivyo vichwa vyenu. Kwani mmesahau mila desturi za wafiwa wananyolewa vipara? Basi sawa. Nisi mtakuwa mmesahau. Ila kwa asante yangu kuwakumbusha, kama mtakosa mtu kuwanyoa vipara, basi niruhusu mimi nipite na hivyo vichwa vyenu. Uwe na siku njema.
Mnaniumiza mimi, sina kosa na wanadamu na wala kosa silifahamu. Mbele giza naomba mwanga uje unitetee. Mimi sina kosa na wanadamu na wala kosa sifahamu.
Binti, nahisi ni kama bahati kwako leo kukutana tena na mimi hapa. Hii ni kwa lengo moja tu la msisitizo. Kumbuka nikupa siku 5. Na mpaka sasa zimebakia siku 2. Sasa basi, tukutane mimi na wewe tena. Sina cha kuhitaji zaidi majibu yangu.
Habari ya kazi mke wangu?
Safi za utokako.
Ah, ni salama. Nimekutana na Kijazi. Ameniambia kuhusu deni. Kwa nini unadaiwa na Kijazi?
Na pia nimeleta zawadi kwa ajili yako.
Amna, asante.
Shika.
Asante.
Siku 2 zimebaki.
Na kingine ameniambia kuhusu Mila na desturi za Kiafrika, mtu akifiwa lazima kunyoa nywele ili kuwa vipara. Na yeye amesema yuko tayari kutunyoa vipara endapo sisi tutakuwa tayari. Anaonekana ni mtu mwema sana. Yupo ndani anapumzika.
Na mimi mnaniumiza mimi sina kosa na wanadamu na wala kosa silifahamu.
Bwana, nimerudi ndugu yangu.
Ah, bora ulivurudi mwanangu. Kila sema mjini hakumkatai mtu babu. Unaona uvosheni mwanangu, yani leo umependeza kinoma babu.
Ah, wapi unanikanyagia mwanangu.
Kama umetoka Saudi mwanangu.
Hamna mwanangu, sio jua harakati za mjini kuna muda unaweza ukaishiwa hela kula lakini ukajimeki uvae.
Uongo. Kwa sababu kuna vitu kupata sola. Unajua.
Matwanji. Toka lini kwetu?
Bwana, mimi nimekuja hivi karibuni tu, sio muda sana kusema labda mguu kupoa, hapana. Mguu ndo kwanza wa moto tu.
Haya, lini?
Yaani nimekuja jana, nimefika hapa kijijini. Lakini ndugu yangu nimefika nyumbani ni majanga mtupu.
Matatizo gani tena hayo?
Nadhani unamfahamu yule dada yangu aliolewa kule bondeni yule, kule nilikokuwa nakaa.
Kai.
Ehe, Kai.
Namfahamu.
Bwana we. Yaani amekuwa sijui chizi sio. Yaani mwenda wazimu sio mwenda wazimu, kueuka sio kueuka. Kiufupi ni chizi kabisa yani.
He. Kweli hicho kijiji kimekuwa. Niko hapa pana sina taarifa yoyote ninayojua. Ndio kwanza wewe unaniambia.
Ah.
Kwa hiyo sasa mmechukua uamuzi gani kwenye hilo?
Ah. Hamna shida. Yaani kwa kuwa mimi nimerudi kila kitu kitakuwa sawa, wewe usijali. Na hata pale nyumbani nimewastopisha kabisa, nimewaambia msijali kabisa, mimi nimerudi, kila jambo litakuwa sawa.
Haya bwana.
Naona umebeba kitunda hapo mwenyewe.
Kama unalitaka lakini chukua tu.
Ah, ni kweli. Unajua vitu vingine ni vya hamu bwana.
Haina shida.
Muda mrefu. Ile tunda umepata wapi?
Ah, kuna mzee fulani hivi mpumbavu mpumbavu amenipa hapo nyuma.
Anaitwa nani?
Mzee Kijazi.
Kijazi.
Vipi, kuna shida?
Hamna shida, hamna shida. Sasa ndugu yangu, mimi acha nitoke, sawa? Baadaye nitarejea, maana matatizo yaliyokuwa pale nyumbani yananinyima hata amani ya kuwa mbali napo kabisa.
Basi haina shida, karibu, si tupo.
Ah, hamna shida ndugu yangu. Haya, baadaye.
Haya, poa.
Habari. Kijazi, mguu huu unaona hapa leo ni mguu wa wema. Na lengo la mguu huu ni kukutaka umtoe dada yangu kwenye kifungo cha utaila ulichomweka. Tena ikiwezekana ni haraka.
Pole na msiba mama Mungu. Lakini pia samahani sikuweza kuhudhuria msibani maana sikuwepo kijijini hapo. Mamu, nimeambiwa kuwa mwanao hujamzika. Yaani maiti imepotea tu ghafla ndani. Wewe unalichukuliaje hili swala? Maana kwa mimi ambaye nimesikia tu huko, naona kabisa huo sio mpango wa Mungu. Hapo ni mkono wa mtu umepitika. Au wewe mwenyewe una imani gani kwenye hilo?
Hayo unayosema wewe mwenyewe nishafikiria sana. Mwanangu yani amefariki, amedondoka tu, tumemuingiza ndani, maiti imepotea.
Sasa mama Mungu, mimi hapa kuja kwangu ili niweze kukusaidia. Kuna mtaalamu mimi namfahamu na imani anaweza akakusaidia.
Na ukiona nimerejea tena hapa, basi utakuwa ni mguu wa shari. Na kingine, mtoe huyu kijana kwenye kifungo ulichomweka.
Nichilieni ila nipo hai, na nikitoka chaja sabai, na msilie na mimi
Na kuhusu mtaalamu, mimi na mume wangu tumezunguka sana bila mafanikio aina yoyote, na tumeambiwa ile jambo haliwezekani.
Mama Mo, ili swala ni zito na sio la kulikatia tamaa kama hivyo unavyochukulia wewe. Labda tu nikutoe hofu. Huyu mganga ambaye mimi nataka kukupeleka, nina ushuhuda naye. Dukani kwa mjomba wangu alikuwa anasumbuliwa na vitu vya ajabu ajabu. Mara hela zinapotea, chuma ulete. Vitu vyake vingine vinachukuliwa pale, mara unga, dagaa, nyanya, vitunguu nini. Yaani vinachukuliwa tu, mtu anayechukua amuoni. Lakini toka nilivyompeleka huko, hata akilaza hela nje hawezi kwenda kuchukua chuma ulete, mchawi wala nani, zidi ya mwizi yule ambaye mwenyewe ni anavunja kwa ajili ya kuiba. Lakini si tena eti sijui chuma ulete, sijui una kiuchawi chako uingie nacho pale unaumbuka. Kwa hiyo sasa kama uko tayari, niruhusu nikupeleke.
Sawa, ngoja arudi mume wangu nimshirikishe, alafu tujue tunafanyaje. Mimi siwezi kutoa maamuzi mimi peke yangu.
Basi sawa.
Mimi sina kosa na wanadamu, na wala kosa silifahamu. Mbele giza naomba mwanga uje unitetee. Mimi sina kosa na wanadamu, na wala kosa sifahamu. Mbele ni giza naomba mwanga uje unitetee.
Vipi?
Shemeji. Shemeji.
Mbona sikuelewi?
Shemeji hayupo muda.
Sasa ametokaje kipindi mlango ulifunga?
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi kwa sababu nilimwacha humu ndani. Ila nahisi kama kipindi nilivyokuwa nafanya kazi zangu huenda nilisahau kumfungia. Ndio maana naingia humu sijamuona.
Kakako kwa
Hizi bado hajarudi.
Sasa sikia. Wewe tulia. Ili swala kuanzia sasa niachie mimi, sawa? Tulia.
Vipi jamani? Nimesikia kengele ya dharura imepiga. Kuna shida?
Hatujui. Na ndio maana tumefika hapa.
Lengo la kuitisha kikao cha dharura ni kwa mambo mawili tu. Kwa nini mnakiuka maagizo yangu?
Maagizo gani mkuu?
Hivi hamtambui kazi zote zinaendeshwa na Misukule? Sinawauliza. Sasa nani awatafute Misukule? Eh? Nani atafute Misukule? Na ikiwa mnatambua kazi zote zinaendeshwa na Misukule. Sasa basi, leo natoa tamko, na hii ni amri, sio ombi.
Kila mmoja wenu alete misukule kilingeni.
Ndio mkuu.
Na wewe nikupa kazi gani?
Ulinigea kazi ya kulinda usalama wa kijiji mkuu, na kuangalia na hakikisha wageni wote wanaoingia na kugea taarifa mkuu.
Sasa unaruhusu vipi mgeni anaingia kwenye kijiji mpaka ananifikia mimi pasipo kutoa taarifa?
Kipindi mgeni anafika nilikuwa nimeondoka mkuu. Nisamee mkuu.
Unaleta uzembe kwenye kazi. Sitaki jirudie. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Mapozi.
Ndio mkuu.
Kazi yako umemaliza?
Ndio mkuu.
Basi nirudishie mizukule yangu.
Sawa mkuu.
Unaweza kwenda. Na unasubiri nini hapo?
Wewe umeanza kushirikisha mambo mengi mengi kwa sababu wewe ni mzembe. Unatakiwa uwe mjanja kama sisi.
Wewe dogo. Umeona ile papai? Ile papai dogo. Tumetoroka kule. Tumekuja kula huku. Kula tutaweza kushiba. Kuwa mjanja mjanja.
Kama shinda lete.
Ngata.
Wewe toka.
Tena kunasikia utamu jamani la utamu nasikia utamu jamani la utamu cheza kama cheza.
Ichilieni
Kumaliza.
na
Achukua yaliweka.
Odi odi.
Karibu.
Vipi?
Safi brother.
Kakako nimemkuta?
Hapa kaka hujamkuta. Kwani kuna nini? Mbona unagonga mlango kwa fujo?
Mbona shemeji yako mmemwachilia? Shida nini?
Shemeji, sisi shemeji hapa bro hatujamwachia. Ila shemeji hapa alitutoroka na hapa tulipo tupo katika harakati za kumtafuta.
Yaani mimi unavyoniona hivi, nimetoka kukutana naye huko.
Unasemaje brother?
Na akanitimua mawe vibaya, mbona nimekimbia mpaka nafika hapa.
Umetoka kuonana na shemeji?
Ndio.
Shemeji yangu mimi umetoka kuonana naye?
Ndio.
Maana kama inawezekana naomba unipeleke ulipomuona, maana namtafuta sana shemeji. Hata sijui kama kaka kirudi hapa nitamwambia nini. Samahani brother yangu, naomba unipeleke ulipomuona.
Sawa, tunaweza tukaenda tu, haina shida.
Sawa.
Sasa vipi brother?
Nilimkuta hapa.
Brother, unasemaje ulimkuta hapa kipindi mimi nitoa nyumbani umeniaminisha kabisa. Tunafika hapa hata mtu mwenyewe tumuone kweli brother. Sasa hii ndo nini unaonifanyia lakini?
Yaani hata mimi mwenyewe sielewi, lakini kiukweli kabisa mimi nilimwacha hapa.
Yaani unajua kabisa kwamba huyu si mtu tunamtafuta na kuja kuniigizia kweli brother kwamba umemkuta afu mtu mwenyewe hajamkuta. Tunakuja mpaka hapa afu mtu tumuone. Dakika mbili ulizokuja huko kusema kwamba huyu mtu tukaondoka kweli. Yaani umenitoa nyumbani mimi nikajua nakuja kumchukua shemeji yangu. Sasa angalia mambo yanayotokea.
Vipi?
Huyu brother bwana alinifuata nyumbani. Akaniambia kwamba amemwona shemeji mitaa hii. Na tumetoka mimi na yeye nyumbani. Ni dakika mbili tu kutoka nyumbani kufika hapa. Tunafika hapa huyo mtu ambaye ulisema kamuona hapa hayupo. Ndio namuuliza hapo brother kwamba alimuona kweli au labda ndio hivyo tu kaja tu kunisumbua.
Kwa hiyo umesema ulimuona hapa, si ndio?
Ndio, nilimuona hapa. Wakati mimi natoka hivi napita hapa nilimuona. Sasa nikawa nataka nijaribu nimkamate ili nimpeleke nyumbani kwao pale. Wakati nataka nimshike ili nimkamate niende naye hivi, akawa anipiga mawe. Mimi nikakimbia nikamwacha hapa, nikamfuata ndugu yangu. Nikamwambia bwana shemeji kweli nimemuona, tumfuate ili tusaidiane. Tumekuja hapa hatukumkuta.
Lakini wewe si nishakwambia ile swala niachie mimi.
Sawa, lakini ulicha kuniambia kwamba nikuachie wewe. Kuna mambo mengine ni ya kujifikiria tu kwa sababu huyu kanifuata mimi nyumbani kwamba kamuona. Ulifikiri mimi nitafanya nini? Lazima nitoke nije kumwangalia. Na inawezekana tukimuona tukimchukua. Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Sawa. Ili swala mniachie mimi. Mimi nitashughulika nalo. Yaani nyinyi tulieni kabisa. Ili swala mniachie mimi, sawa?
Sawa.
Twende nyumbani.
Naona rafiki yako karudi.
Bwana amerudi, lakini yani kama vile ameajia matatizo.
Matatizo?
Matatizo gani hayo?
Si unamkumbuka yule dada yake Kai yule?
Kai nampata.
Eti amekuwa chizi sasa hivi.
Ha? Kai kawa chizi?
Kumbe hadi na wewe hujui.
Mbona mimi nishamuona siku za katikati alikuwa fresh tu.
Ndo ananiambia Kai amekuwa chizi. Yaani ni wa kucheza majalalani kabisa.
Yeye anataka kufanyaje?
Kasema tu atayafuatilia mwenyewe.
Sasa mbona mimi hajaniambia? Tumepiga sana story na yeye, mbona hajaniambia hata?
Ah, sijajua sasa. Maana hichi kijiji sasa hivi mpaka kinatisha.
Du. Kweli changamoto. Yaani kaja kama kaejea matatizo. Alafu haya matatizo yanafululiza hivi. Yule kule mtoto wake kapotea, yani maiti imepotea, yani hatujazika maiti kapotea. Huyu huku Kai anakuwa chizi. Sasa unaweza kukuta kijiji kizima hiki tunakuwa machizi.
Bora hata mume wangu ulivyorudi. Maana hata sielewi ni mauzauza ama vipi. Nimeweka chakula hapo naingia ndani kufuata maji. Chakula sikioni.
Chakula?
Ndio.
Kwenye container?
Ndio, niliweka kwenye container.
Hapo mke wangu, ondoa imani ya kishirikina. Nimekutana na chizi hapo njiani amebeba hiyo container ambayo unaizungumzia.
Chizi?
Ndio. Hapo ondoa kabisa imani ya kishirikina. Lakini ulichoniachia si kipo?
Ndio.
Basi naomba ukitoe ili kusudi niweze kupata riziki.
Vipi bro? Safi. Sasa umesikia? Yupo ndani. Ila hakikisha ufungue mlango wa chumbani kwao mpaka mimi nirudi, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Mnaniumiza mimi, sina kosa na wanadamu na wala kosa silifahamu. Nimerejeza naomba mwanga uje unitetee. Mimi sina kosa na wanadamu.
Nani aliyokuruhusu toke bila ruhusa yangu?
Mkuu, nikisubiri ruksa yako nikichelewa. Siku ile ulituachia papai moja tu. Humu ndani wote tulikula. Na leo wameniruhusu nikatafute papai lingine.
Mmekula?
Mama. Mama.
Mama mwanangu. Mo.
Nani aliwaambia mle lile papai? Aliwaruhusu nani? Naona mnataka nipande kichwani. Si ndio hivyo? Na huyu mwenzenu yuko wapi?
Hatujui mkuu.
Atajua nani kati mlikuwa naye nyinyi? Sinauliza. Sasa kwa upumbavu wenu mliofanya, adhabu yenu mkalime lile shamba la mahindi mpaka liishe. Tena sasa hivi. Nisi nimeeleweka. Sina huruma na mtu hapa.
Oe. Hiki kitu cha wapi hiki?
Kitu cha Arusha.
Au sio?
Ya, ukiona.
Ah, sijawahi kuona kama hiki kabisa mwanangu.
Nini sasa?
Alafu kuna kitu kinanichanganya sana kichwa changu, yanafuata sielewi yani. Mbona mdogo Castro atembelei maskani mwanangu? Kijiwe kimepoa sana mwanangu bila yeye saizi. Inakuwaje amepatwa na nini kwanza?
Wadogo wa siku hizi wajifanya hawajatulia. Mara yote kwa kafuma mwanamke wa mtu. Tunakuwa kama huyo hapo huyo. Siku ile mimi mahindi. Mimi sikula kunishika nyashi mimi.
Dogo, mbona yumba? Wewe ulianza wewe kunipiga nyashi. Na leo unaleta itikeli kwa masela. Wewe unachukulia mimi nachekesha, si hivyo?
Oa, oa.
Poa, kuwa makini bwana.
Sikia. Anachosema mwamba hapa sahihi kabisa. Yodo ujanja anaonekana kweli kapotea. Ametekwa, katembea na demu wa mtu, katekwa. Unajua siku hizi left group kama zote mwanangu, au mwenyewe hautambui yani hilo. Inawezekana kweli mwanangu atembeaje na demu wa mtu mwanangu eh? Si afadhali hata ya mimi mwanangu nimepita na chizi au sio? Kajitokeza nimemwona anazubazuba nimepita naye. Watu walikuwa kibao wameingilia pale mwanangu. Unaona bwana? Bila kuingilia pale yule alikuwa atoboi, alikuwa atoki. Si unanipata vizuri? Oa mimi nimepita naye mwanangu, watu shazi ndio wamekuja pale oa wameharibu kila kitu mwanangu. Hapo.
Umeua mjomba.
Oa bila hivyo mwanangu.
Oa yani hapo mimi nakukubali. Ujue ndo mwanangu sana.
Au sio?
Yaani sasa hivi kamata chizi butu afu tunapita.
Nakubali hapo.
Oa hatutoi hela hapo.
Au unasemaje mwanangu?
Hapo.
Sema nini mwanangu?
Oa.
Hamna tena kitu kingine hapo.
Kitu upata wapi wewe nini wewe unaturusha rusha wewe.
Ulishaisha hapo. Hebu nenda kwanza kachukue bwana.
Namna gani kanunue mwenyewe.
Inawezekana mimi nikae hivi hivi bwana hapo. Wewe janja. Nenda kwanza kachukue kwanza kaongeze kwanza hapo. Si unapapata hapo kwa mama huyo?
Ah, napapata hapo. Oa hela yote?
Chukua yote. Pige mpaka tuleo leo.
Nichilieni ila nipo hai, na nikitoka chaja sabai na msilie.
Maimbo.
Ndio mkuu.
Mbona mmoja kati nikupa watatu?
Huyu alikuwa hajamaliza kazi yake ya shamba. Na baada ya kumaliza kazi ya shamba nikaona bwana nimrudishe. Wale wawili waliobaki nitakuletea usiku.
Sawa, unaweza kwenda.
Sawa mkuu.
Maji.
Hapa kuna maji. Utakaa na kiu cha maji mpaka ufe. Kwa sababu kilichokuponza wewe ni mdomo.
Kijazi, mimi nimefika kwa lengo la kuomba msamaha. Kijazi, naomba tusamehe sana. Na mpaka kufikia hapa mke wangu anapitia hali ngumu sana. Mimi nilikuwa nakuomba Kijazi, msamehe na utusamehe sisi pia. Maana inafikia sehemu mpaka naumia yani. Mateso anayapitia. Kwa please, nahitaji msamaha wako.
Sawa, nimekuelewa. Unaweza kaenda.
Kijazi, nakuomba tena.
Hivi kuna jambo jingine au ni hilo tu?
Ni hilo tu, lakini
naomba nielewe kwa makini. Ulichokiongea nimekisikia. Ukutoa msamaha ni mimi na kutoa msamaha ni mimi.
Sikia nikwambie kitu Kijazi. Inaonekana sisi tunavyohangaika, tunavyokunyenyekea, unahisi kwamba tunakuogopa sana, si ndio hivyo? Labda nikwambie tu kitu Kijazi. Sisi hatukuogopi. Hivi Kijazi, wewe umetoka kwenye tumbo la mwanamke kweli? Kwa nini una roho mbaya hivyo? Kwa nini una roho ya kinyama hivi? Sikiliza. Unatusumbua sana kwenye hiki kijiji wewe. Na labda tu nikwambie kitu chochote. Yaani sisi, mimi sikuogopi, na isitoshe mke wangu atakuwa kwenye hali salama tu. Na wewe utajuta. Utajuta nakwambia Kijazi.
Kwa hiyo unataka kushindana na mimi?
Vyovyote vile.
Ushindana na mimi wewe?
Sikia nikwambie kitu Kijazi. Sio kwamba nakutisha, bali nakwambia ukweli.
Vipi ndugu yangu?
Fresh kama kawaida?
Salama tu, kwema?
Kwema.
Habari za siku mbili tatu hizi?
Yangu imeadimika.
Nipo, sio unajua harakati nini, umeingilia huku, umetokea huku, mambo kibao yani.
Da, kweli?
Eh.
Hivi ndugu yangu, vipi kuhusu yule dada yako?
Dada kwa asilimia chache kidogo, niseme namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kumpambania. Mpaka sasa tupo naye pale nyumbani. Lakini kuhusu swala la kusema kupona kabisa, bado ndo tunaendelea kuhangaikia hili swala. Lakini naamini kuhusu swala hili tutahangaikia na litakaa sawa kabisa.
Na vipi kuhusu shemeji yako? Maana sasa hivi shemeji yako ndefu haonekani mtaani hapa. Naye vipi?
Ya bwana ndefu akawa kama changamoto. Yaani niseme tu tangu nifike mimi hapa, sawa, tunahangaika na hili swala la mke wake, yani hayupo nyumbani. Yaani mpaka leo ninavyoongea hivi, labda mimi nilipotoka yeye ndo arudi. Hayupo kabisa, hajarudi. Hasa kinachoniumiza akili, hata tuseme tu wanaume sisi ni wapambanaji, labda akatoka katika kupambana kwenye madili yake na vitu kama hivyo, basi angetoa taarifa nyumbani ili kila mtu akae kwa uhuru, lakini sio kama vile kwa utokaji wake, yani utokaji ambao kila mtu unampa changamoto, na kingine kaacha na matatizo nyumbani. Sawa? Na hata angesema katoka akaenda kujitafutia, angetoa taarifa, watu tungejua. Hajatoa taarifa. Na mara mwisho yule mdogo wake ananiambia kwamba alienda kwa Kijazi. Mpaka leo tumeenda kwa Kijazi tu hatujamuona kabisa yani.
Kweli ni tatizo. Vipi ulijaribu kwenda hata kwa mwenyekiti kuripoti kwa kupotea kwake?
Swala la kwenda kiserikali hilo ndio swala ambalo tulifikiria na tulifanyia mchakato huu. Kwa hiyo hacha tuende na huku tukafuatilie kidogo. Kama tutapata majibu mazuri ya kuturidhisha hivyo, kwa sababu ni mtu mzima bwana. Afu hiyo nikapotea ni changamoto. Labda tu twende huko kwa watu ambao wenye mkono mrefu wa kiserikali waweze kutusaidia pia.
Bwana mimi hata niseme kitu kimoja. Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Kwenye hii dunia sasa hivi matatizo yamekuwa moja kati ya changamoto ya maisha yetu. Leo linaweza likawa kwako, kesho linaweza likawa kwangu.
Sawa.
Kwenye hili ndugu yangu mimi nikupe pole sana.
Asante sana.
Na kama kutakuwa na sehemu yoyote ya kuhitaji labda msaada wangu, wewe nijuze tu ndugu yangu, tutasaidiana, wala usijali.
Basi sawa sawa.
Sawa bwana, mimi ngoja nifike nyumbani. Kidogo.
Ah, unafika hivi?
Eh bwana.
Basi hamna noma ndugu yangu.
Baridi.
Tuko pamoja kaka.
Haina noma.
Ah, sawa.
Ni Nichibieni ila nipo hai, na nikitoka chajawa sabai la msilie na mimi mnaniumiza amini mi sina kosa.
Mwenyekiti, mimi nimekuja. Na kuja kwangu hapa na matatizo. Na mpaka nimetoka huko kuja hapa, nimeamini kabisa kwamba wewe mwenyekiti unaweza ukanisaidia. Bwana mwenyekiti, mimi nilikuwa nakaa na kaka yangu. Na mpaka leo hii nimeamua kuja kwako, inaelekea wiki sijamuona au hajaja pale nyumbani. Na hii inanipa mashaka sana kwa sababu pale nyumbani ameniacha na shemeji yangu ambaye ni mgonjwa. Na ndo hicho kilichonipelekea mimi kutoka huko kuja kwako kuhitaji msaada wako kama mwenyekiti. Utanisaidiaje ili niweze kumpata tu kaka yangu?
Aisee. Kwani kuna ugomvi wote ambao ulitokea pale nyumbani au labda mara ya mwisho aliaga alikuwa anasema anaenda wapi?
Kuhusu ugomvi, ugomvi hamna kabisa nyumbani pale. Lakini mara ya mwisho kaka anatoka pale nyumbani aliniambia anaenda kwa Kijazi.
Jambo hili limekuwa zito kidogo, kwa sababu mtu mzima hawezi kupotea. Lakini labda nikutoe tu hofu, kwa sababu limefika kwangu na mimi ndo mwenyekiti wa serikali. Basi nitalifuatilia. Hatua ya kwanza nitaanza kwenda kwa Kijazi, nimwangalie pale, kama atakuwepo itakuwa inshallah utakuwa umempata ndugu yako, lakini kama tutamkosa basi itabidi tufanye njia nyingine tuweze kumpata. Hata ikiwezekana niende hata polisi nikatoe taarifa ili aweze kutafutwa kisheria. Lakini nikutoe hofu tu, hawezi akapatwa na jambo lolote baya.
Sawa, nashukuru. Na ndio maana nilitoka huko nikaja kwako nikategemea kwamba msaada nitaupata. Kwa hiyo mimi nakutegemea wewe mwenyekiti, na ile jambo saizi lipo kwako. Kwa hiyo naomba unisaidie. Nashukuru.
Lakini nitafanya namna yoyote, jitihada zozote ili tuweze kumpata ndugu yako.
Basi mimi nitashukuru sana mwenyekiti.
Basi sawa, wewe nenda, afu mimi nitalifuatilia, nitakupa majibu.
Basi nikuache mwenyekiti.
Haya, ondoa shaka, limefika sehemu yenyewe.
Asante sana.
Haya.
Lakini nakutegemea mwenyekiti.
Usijali.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Haya, asante.
Mimi naenda.
Haya, asante sana.
Asante.
Yeah.
Vijana wangu, natumaini niliwapa kazi, lakini ya kazi mpaka leo naona haiko sawa. Kuna shida?
Hamna shida mkuu. Hakuna shida yoyote.
Kama kuna shida mbona mkamilishi?
Mimi labda nikutoe hofu katika hilo. Kama nilivyotangulia kusema kwamba mara ya kwanza ilikuwa ni jambo ambalo lilinifanya nisitekeleze ile kazi kwa sababu nilitoka. Lakini kwa sasa hivi ondoa shaka kabisa. Hawezi kutusumbua, ni mtoto mdogo sana yule.
Sasa sikiliza. Safari hii utaambatana na huyu moja kwa moja. Naomba mumfuatilie huyo kijana, maana naona sasa hivi aisha kuwa paswa kichwa hapa kijijini. Hakikisha mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, mpaka jambo lieleweke. Sawa?
Ndio mkuu.
Sawa mkuu.
Na wewe nakutegemea sana. Japokuwa akili yako sometimes inakuwa sio. Ila kwenye kazi naomba uwe makini.
Sawa mkuu.
Mwende mkaifanye kazi.
Sawa.
Wewe upo kijijini?
Nipo. Naona naelekea kwa Shanti sasa.
Hujaacha tu vituko vyako. Haya, umejuaje?
Kwa sasa najua nusu ya matatizo yako.
Ila kuna swala dogo tu natamani nilijue na hilo, ili nijue wapi naweza nikaanza kukusaidia.
Swala gani?
Kuna matatizo gani kati ya wewe na Kijazi?
Hamna kitu.
Sawa. Ila kwa sasa nilipenda uondoe masiala na uache matani yetu yote watu tunataniana na uniambie ukweli. Maana hata huko unakoelekea kama utaendelea kuwa muongo hautaweza kupata msaada. Na kingine tu, kama utakuwa umeshindwa kuniambia ukweli au unaona haina haja, basi nikutakia wakati mwema.
Matwanje, mimi kweli Kijazi ananidai.
Sawa. Sasa nataka nijue mlikopeshanaje yani?
Na hata nikikwambia naomba asijue mtu. Maana hata mume wangu akijua nitaacha mchana kweupe. Na bado naipenda ndoa yangu. Halo? Za huko. Si wazima ila sio wazima sana. Maana mwanao jana amelala na uma usiku hatujalala kabisa yani. Yaani usiku mzima ni kutapika tu. Asijajua sasa nini kinamsumbua maana mpaka saa hizi si unajua umetuacha bila hela. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna uwezekano nitumie hela nimpeleke hospitali. Ndio, yani hapa yenyewe napoongea mpaka saa hizi ni bado amelala. Yani laiti kama ungekuwepo usiku na sisi tungempeleka hospitali. Haya sawa. Haya sasa usichelewe sana mume wangu. Haya sawa.
Salama tu.
Mzima.
Mimi ni mzima tu, Mungu anajali.
Sasa pana mzigo wako ule ulioniomba ule. Hela hii nimepatia shida sana. Nimempigia simu mume wangu, nimemdanganya mtoto anaumwa, kanitumia hii hela. Ndio nakugea wewe. Sasa nakugea hela hii. Alafu nikukute na vyako vya ovyo.
Kwanza asante sana. Cha pili, kwa sababu nilizokuwa na shida niliyokuwa nayo, ila nahisi itanisaidia sana.
Ah, sawa, mimi yangu ndo hayo tu.
Au wengine achana nao tu, wewe jiamini, mimi nakupenda wewe tu.
Hata mimi nakupenda mume wangu.
Usijali. Kweli.
Nichimbieni ila nipo hai, na nikitoka chaja wasabai, la msilie na mimi mnaniumiza amini. Mi sina kosa na wanadamu, na wala kosa silifahamu. Mimbele giza naomba mwanga uje unitetee. Mi sina kosa na wanadamu, na wala kosa sifahamu. Mbele ni giza naomba mwanga.
Asante, kwema.
Kwema.
Mbona kwenye hali kama hivi vipi?
Yaani hapa mimi nenda zangu mara moja kutembea nimerudi hapa nimekuta kalala hapo. Yaani anatetemeka kama unavyomuona.
Kwa umeshampa dawa hata kidogo?
Yaani hajapata dawa aina yoyote.
Sasa una tiba naye gani mtoto kwenye hali kama hii?
Yaani hapa nimepona nipo tu hapo. Yaani sina hata shilingi 10 kusema nampeleka hospitali.
Na babake yuko wapi?
Babake ameenda kwenye mizunguko yake na hata hivyo nampigia simu hapatikani.
Sasa mtoto kwenye hali kama hii na hata shilingi 10 ndani unataka utamsaidiaje mtoto kwenye hali kama hii?
Yaani ndio maana nimekaa naye hapa sijui hata naanzia hapa. Maana hata nikienda hospitali sitapokelewa.
Sasa sikiliza. Mimi nitakusaidia. Nitakuazimisha hela yangu. Sawa?
Mimi nitashukuru babangu.
Ila kumbuka unirudishie pesa yangu.
Sawa, sijali.
Basi sawa, wewe jiandae, acha mimi na kachukua hela kusudi wewe uende hospitali.
Asante.
Habari za siku?
Safi tu, mzima.
Mzima tu. Kwema utokako?
Kwema, sijui wewe.
Mimi nashukuru Mungu ni salama tu.
Sasa mamangu, vipi kuhusu pesa? Unaona kimya mpaka leo?
Kweli nakumbuka kama unanidai. Ila nilikuwa naomba niachie siku mbili tu. Nitakuwa nimekurudishia hela yako yote.
Bite, tambua pesa ya muda mrefu sana. Afu kila siku kesho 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 kesho. Pesa yangu na shida nayo mimi.
Mimi nalijua hili babangu, naomba tu nivumilie. Na kuahidi.
Labda nikupe jambo moja. Kama utojali lakini.
Sawa.
Najua kuipata pesa kwa sasa hivi ni ngumu. Ila kuna kitu nataka nikurahisishie. Kama utojali.
Kipi?
Mimi sina kudai. Naweza kukupeleka kwa sasa hivi siyaona. Basi unaonaje tukimalizana?
Unavyosema kumalizana hapa sijakuelewa.
Bite, wewe ni mtu mzima. Ninapozungumzia kumalizana wewe inabidi utambue.
Ndio nifafanulie vizuri.
Basi ngoja nisizunguke sana. Bite, wewe ni mtoto wa kike. Sawa eh? Na mimi ni mwanaume. Sawa? Hebu acha utoto basi. Yaani inamaanisha kwamba tumalizane tu hata kimapenzi tu, tumalizane kwenye deni.
Hivi unajua kama nilikuwa nakuheshimu sana. Na sikutegemea hata siku moja kama utaongea upuuzi kama huu. Hivi hujui kama mimi ni mke wa mtu? Nitoke hapa naenda kuishi na wewe kwa ajili ya hiki kijihela chako au?
Unasemaje? Pesa unaweza lau sasa ili kusaidia wakati una shida. Na mimi nimekupa option nzuri tu na unaikataa. Sasa basi, nataka pesa yangu sasa hivi unipe.
Mimi sijategemea kama mtu mzima kama wewe mwenye akili zako timamu utaongea upumbavu kama huu. Yaani leo ndo nimegundua kama wewe hauna akili kichwani. Yaani leo ndo nimegundua kama wewe hauna akili. Hivi unajielewa kweli? Kwanza kabla hujaongea neno lako ulishalifikiria kichwani mwako?
Nataka pesa yangu.
Pesa yako utaipata kama una uvumilivu. Kama unataka mapenzi, baba mshika mawili huwa yote anampokonyoka. Mapenzi upati, pesa upati, na hauna cha kunifanya. Na ndo naondoka.
Kumbe huyu binti anifahamu. Sasa pesa yangu nitapata kwa design yoyote ile. Bite, umenidhulumu pesa yangu na mimi nakudhulumu mwanao.
Sawa. Nitafanya kama ulivyoniambia. Sitomwambia mtu. Lakini kuna muda huwa tunaumizwa na vitu ambavyo hatujavitegemea.
Bibi, mbona saizi kuna shida?
Nikutana na huyu kijana uliyetuagiza tumfuatilie. Nikaona kapita, nikachota mchanga nyayo zake. Kwa hiyo ndo nimeleta hapa.
Hebu tuone.
Shanti. Oh, mami, karibu. Naona upo kazini.
Nipo hapa nachuja chuja mafuta.
Karibu. Asante. Sasa shoga yangu mguu kwako. Nimekuja hapa unipeleke kule.
Kwa hiyo umeshauriana na mume wako amekubali au ni wewe mwenyewe tu umeamua unataka kwenda?
Tumeshauriana ndio maana mimi nimekuja hapa. Si nilikwambia lakini.
Basi sawa. Nitawapeleka kesho maana kwa leo siwezi kutoka. Hii kazi hapo bado sijamaliza afu kaka hayupo.
Sawa, mimi niko tayari muda wote na saa yote. Kwa hiyo kesho nitajiandaa kuanzia asubuhi na kusubiria wewe.
Ah, poa basi nitawapitia ili tuende. Karibu hata ya kuonja.
Jamani, masinye meno na phone nyuma hapa.
Sasa huo mchanga?
Nilichota mchanga kabisa afu nakuta mchele afu waiwai umechomoka huo.
Naomba nisikilize. Kwa jambo la usiri sitaki masiala. Ninapokupa kazi yangu kesho naifanya ninavyoitaka. Sio hata upuzi kama huo.
Hebu toka hapa.
Kwa hiyo niendelee kumfuatilia au nimwache?
Kafanya nilichokwambia.
Ila sawa. Fuatilia tu kama wala. Yaani hapa nimemfuatilia kidogo, nichota mchanga, nimepata mchele. Ukifuatilia sana mwaka usilimi. Ila sawa mkuu. Mimi naenda.
Nichimbieni ila nipo hai, na nikitoka chaja sabai, la msilie na mimi mnaniumiza mimi mi sina kosa na wanadamu na wala kosa sifahamu, mimbele giza naomba mwanga.
Vipi?
Maiti. Nimemwona humu ndani. Na wakati ni mtoto ambaye mwenyewe alishafariki, sasa ndo nashangaa kafikaje humu ndani.
Hebu nisikie kwanza. Tena nisikie kwa makini. Kwenye macho ya kawaida huyo mtoto uliyemwona ndani amefariki. Lakini huyo mtoto hajafa. Na humo ndani unapomwona mimi ndo niliyemweka.
Wewe una uwezo gani wa kumleta humu ndani humu? Wakati hauna uwezo wowote ule. Alafu sasa unaniambia kwamba wewe ndio umemleta humu, inawezekanaje?
Sikize kwa makini sana. Mimi na uwezo wa kupambana hata na Kijazi. Na sio kupambana naye tu, na uwezo hata wa kumwangusha pia. Huyo Kijazi mnayemwogopa nyinyi ana nguvu za kishirikina, hana uwezo sijui nini na nini. Mimi kwangu anisumbui. Ila shida ambayo inanifanya nisipambane na Kijazi mpaka nashindwa kumsaidia dada yangu, tego na uliweka Kijazi mimi silifahamu. Kwa sababu tego ni siri kwenye nguvu za kichawi. Kwa hiyo huyu mtoto unayemwona ndani nimemchukua kwa Kijazi. Na Kijazi ndiye aliyemficha na kuwafumbaza wanakijiji wote kwamba huyu mtoto amefariki. Sasa basi atakaa humu ndani na nitaendelea kazi yangu ya kuaminisha wazazi wake kwamba huyu mtoto yuko hai mpaka watakapoanza kumsaidia na wao. Kwa hiyo tutaishi naye hapa.
Hey, haitowezekana bwana. Sasa kwa hiyo tunalala maiti sisi ndani mwanangu. Tutalala maiti sisi ndani.
Nimekwambia sio maiti. Ukipenda utalala, usipopenda tutaweka kikao kipya kwamba tunafanyaje.
Yaani wewe acha tu shoga yangu. Hapa fanya fanya, chota maji twenzetu. Maana nataka niwe kupika mie kaka sija akanipiga bure kwa sababu ya umbea tunaopiga hapo kisimani.
Karibu mwenyekiti.
Asante bwana Kijazi.
Karibu sana.
Asante bwana, nimefika hapo kwako.
Ndio.
Nimekuja na ujio wa kiserikali.
Ndio.
Nimepata malalamiko bwana Ndefa. Mpaka sasa yapata wiki hayupo nyumbani kwake.
Ndefa?
Ndio, na aliaga nyumbani kwake kwamba anakuja nyumbani kwako hapa. Sasa nikasema nije ili nije kupata maelekezo kwamba je, alivyofika hapa ikawaje?
Hapana, kwangu hajafika hapa.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Kwa sababu amemwaga mdogo wake na mke wake kwamba anakuja kwako.
Kwangu hajafika kabisa. Kwangu sijamuona kabisa.
Lakini yule ni mtu mzima. Na siku zote mtu mzima hawezi
Dakika moja.
Hatua niliyofikia sasa ni nzuri. Na pia napambana sana kuwaaminisha wazazi wako kwamba na wewe pia upo, ili na wao waweze kunisaidia kwenye hili swala. Na kingine, hakikisha utoki humu ndani na ufanye chochote pasipo mimi kukwambia. Sawa? Maana wazazi wako wameshaanza kuamini kama wewe upo na watakupambania. Na mimi pia nipo kwa ajili ya kukupambania. Niamini mimi. Sawa sawa?
Mbona unataka mwenyekiti?
Sasa mimi nikuache bwana, naenda kwenye shughuli za kiserikali.
Hamna. Wewe kaa tuongee.
Muda bwana, kuna watu wananisubiri kwa.
Hamna, keti, wewe keti tu hapo tisha. Kaa tu. Kaa kwanza. Mwenyekiti, nataka nikwambie jambo moja. Uliyoyaona hapa hakikisha yaishie hapa hapa. Nisilisikie kwa mtu yoyote wala sehemu yoyote.
Sawa.
Na ikitokea nimeyasikia, na wewe utakuwa kama yule mkuta pale.
Ha. Wewe simwambie mtu.
Nahisi nimeeleweka. Basi sawa, unaweza kwenda mwenyekiti. Binti, sikiliza binti. Nilichokuelekeza hujatekeleza. Naona kufanya jambo jingine. Sasa basi, kwenye hili kama hujui kufa, makaburi pia unayaona. Na kama hujui wagonjwa, nenda mahospitali ukaona unapopata shida. Na isi wewe unavitaka. Sasa basi, achana nacho unachotaka kwenda kukifanya. Na ukifanya hivyo, tambua kimojawapo kitakutokea kwenye maisha yako.
Poa vipi?
Nimepita pale shambani kwako, nimekuta ng'ombe wanakula mahindi yako.
Poa unasemaje?
Yaani mahindi yako analisha ng'ombe.
Acha masiala.
Ndio kaka, siwezi kudanganya.
Shambani kwangu mimi?
Ni kweli shambani kwako kabisa.
Ili
Oh. Oh.
Twenzetu.
Hapana kijiko.
Kijiko? Poa nimepagawa mwanangu.
Dauda.
Ah, mwenyekiti.
Bwana vipi?
Safi tu mwenyekiti.
Ndugu yangu, yani huu mguu ndio ulikuwa unakuja nyumbani kwako. Yaani kama umeniwahi vile. Nikasema nitupie kwanza vitu vyangu afu nije nikupe mrejesho. Nilienda mguu kwa mguu mpaka kwa Kijazi. Nikafika kwa Kijazi pale nikamhoji swali moja baada ya lingine. Lakini Kijazi alikataa katu katu kwamba ndugu yako pale hajafika. Nikaona hapana, siwezi kukubali kwa maneno yako. Kwa kuwa serikali imefika pale. Ikabidi niingie chumbani kwake, chumba kimoja baada ya kingine. Kijazi alikuwa anaogopa, anatetemeka hivi. Nikamwambia tulia, serikali imeingia nyumbani kwako.
Nyie achani usela wenu. Mlichokifanya mimi sijakipenda. Kosa fanya nyie, adhabu tupe wote. Sasa basi, hii ni mara ya mwisho. Mkirudia tena na ufupi wenu nitapiga makonzi. Sawa. Tukaze.
Lakini bahati mbaya ndugu yako pale hayupo. Sasa tuangalie namna nyingine ya kufanya. Kwa kuwa mimi kama serikali nimefikia pale, kwangu panatosha. Itabidi niende sasa polisi nikaripoti wao kule, sasa waendelee na uchunguzi wao. Au unasemaje?
Sawa mwenyekiti, lakini yote kwa yote mimi bado nategemea msaada kutoka kwako. Kwa sababu hili jambo nilianza kulitafuta mwenyewe kimya kimya na nikashindwa, na ndio maana nikaja kwako kukuelekeza ili unisaidie. Kwa hiyo hata saa hizi umeenda kwa Kijazi hujamkuta, mimi bado matumaini yangu yapo kwako kwamba wewe ndio unaweza kunisaidia mimi kumpata kaka yangu. Kwa mimi nakutegemea wewe mwenyekiti.
Haina shida. Mimi bwana Kijazi aliniogopa kweli kweli. Kijazi aliniogopa, nikasema we usicheze na serikali. Lakini bwana Kijazi ni mtu mmoja safi sana, hana matatizo na watu. Na ni mwoga wa serikali. Sasa mimi nikuahidi tu kwamba ili swala nitalifikisha kwenye vyombo vya sheria na wao sasa walifuatilie zaidi kwa sababu mkono wao ni mrefu.
Basi sawa mwenyekiti, mimi nashukuru sana kwa msaada wako.
Sawa sawa.
Basi mimi naomba nikuache kwa sababu ulisema kwamba ulikuwa unataka kuja nyumbani na mimi nimeshakuja nyumbani kwako. Kwa basi mimi nikuache uendelee kufanya majukumu yako mengine.
Haina tatizo. Karibu sana bwana.
Asante.
Kuwa na amani, itegemee serikali na iamini serikali.
Sawa mwenyekiti. Mimi naenda.
Haya bwana, wasalimie. Ndio. Yes.
Na nikitoka chaja sabai la msilie na mimi mnaniumiza mimi mi sina kosa na wanadamu na wala kosa.
Kulikuwa ni mbona haya hivyo?
Kule kisimani. Kaka, tumeenda kule kisimani kuchota maji. Mara ghafla tukamkuta Mungu ametutokea kule kisimani.
Nataka kwenda nyumbani lakini naogopa.
Kwanza za leo. Safi. Sasa shoga, mbona umetoweka tu kule mpaka sasa hivi hujatokea? Labda tu mimi nikwambia kwamba mtafute tu namna nyingine ya kujisaidia. Mimi sitaweza kuwapeleka huko kwa mganga.
Unasema kwa sababu gani? Maana sijakuelewa.
Nisije nikafa, umri wangu bado mdogo na natamani kuendelea kula pilau.
Kunisaidia mimi ndio kipelekea na kifo chako?
Kabisa. Mamu, msaada wangu kwako ulikuwa ni wa dhati kabisa. Kutoka moyoni nitaka nikusaidie. Lakini siwezi. Naomba tu mimi niishie hapo mamangu.